Manqoba nini sijui wanaita Manqoba sijui nini nini huko mbele.
Ngoja na leo hivi hujafanya mazoezi ya kutamka hili jina?
Siwezi kufanya mazoezi bwana.
Manqoba Ngqithi.
Manqoba
Wengine wanasema miti.
Iwe murishani. Hiyo salamu ya Kangwanda hiyo. Iwe murishani, watu wa Kapiri, Wandora, Wanakonde, mulifo bwino ai, indo Yanga Africa.
Ndo Jesca.
Mulifo bwino Yanga Africa yo bingwa ai.
Bwana, tuambie umetazamaje kikosi chako? Dakika 90 zimemalizika, ushindi wa kibabe kabisa, mnaondoka KMC.
Kikosi kipo vizuri sana sana sana. Hii ni mechi ya tatu tukiacha dabi ya nne, lakini hii ni mechi ya tatu katika ligi kuu. Tuna mechi tatu, mwalimu alisema tumpe mechi 10. Mechi 10 ni nyingi sana kwa sababu unaona mpira unakuwa unaonekana na wachezaji wengi unaona ni wageni, lakini mpira bado unafanyaje? Unaonekana. Hivyo nadhani mechi ijayo leo tumeshinda goli 4, mechi iliyopita goli 4, tunarudi ile ile gusa, achia, twende kwao.
Za ilikuwa ni Movich.
Ilikuwa ni Movich ile. Yaani unakaa uwanjani watu wanakula kuku wanakuambia kwa nini umeleta kuku wadogo? Wanaona raza ya mpira.
Biashara inaenda.
Wanaona biashara inaenda kwa sababu unajua hizi jezi za GSM zimetufanya watu wengine tume grow.
Uzi umekaa mahali pake.
Uzi umekaa Uzi na rangi, alafu na hasa usipodai hela ya nauli.
Sema uzi na rangi. Kuna
Kuna watu wanadai hela ya nauli.
Na nani?
Mchezaji wetu
JESCA Manji. 30 hiyo. Si Selemani Mwalimu.
Mwalimu. Hivi unasema pesa iko benki. Ushamkuta GSM anajitapa? Au ushamkuta Eris anaongea jamani, nimetumwa pesa iko benki? Tajiri unajua alopoke. GSM yale mambo ya kulopoka lopoka amemwachia mzee wa Kangamoko.
Nani tena?
Kuna jamani walimfichaga kipindi fulani akasema amevalishwa kanga.
Bwana tuishie hapo. Tuambie sasa hiyo pesa mnarudisha hamrudishi?
Sasa Maana wale bwana wanaomba mtaji wa kuku naouza mimi.
hilo ni swala la sasa.
Nauli ya Selemani ni mtaji wangu wa kuku naouza.
Moroko mpaka hapa ndege.
Ni mtaji wa kuku. Sasa unajua bwana, ukivaa jezi 40,000, nywele 500,000, raba 80, jinsi 30,000. Kuku mtaji bei gani? Kuku mmoja 25,000 kuku wa kienyeji. Alafu wanakuja wanadai na ujue Simba bwana, hawa watu ogopa sana mtu ambaye anajisaidia popote.
Ogopa mtu ambaye
anajisaidia popote, amekosa stama la wajada.
Kwamba sasa ni unamaanisha nini? Kuna watu wanajisaidia.
Namaanisha ni klabu ambayo haina nidhamu, ina nidhamu mbovu. Mpaka sasa hizi ndo klabu pekee ambayo inaongoza kwa kadi nyekundu.
Kwa hiyo inawezekana haya ni malipo.
Yaani malipo, huwezi kwenda kujisaidia. Hivyo mtu akija kujisaidia kwenye nyumba yako wewe, utamchekelea? Ila yeye anachukulia utani. Hii haijaisha.
Kwa hiyo tutegemee nyingi.
Kuna huyo mmoja huyu wanamtegemea huyo. Huyo ni wale watalii anakusaga na meno. Wale watalii na yule ndo GSM afu amekasirika. Ogopa sana bosi ambaye anasema Yanga bingwa. Afu bosi ana rangi kama yangu. Yanga bingwa.
Nataka mvute tena huko.
Tutaharibu dirisha dogo wale watu wa Hamna.
beki.
Hiyo kodi alikama amesema natakiwa tu na makoromeo.
Lakini tegemezi pale Msimbazi.
la kitaifa Tegemezi lao wakaya wakijua dirisha dogo tunabeba.
Winga beki.
Hawatajua wao, lakini hivi Semaji kasema ili inatakiwa tujitahidi tuwe tuna koromeo kama tulivyoweka kwa Selemani Mwalimu.
wako wengi unataja position.
Macho kwenye skrini, walienda wakarudi. Uwe Mediali mpaka sasa hivi haelewi yule mtoto kaje amekuja kuja vipi.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani?
Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, Inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.